Okay, nataka kusukua nafasi hii kusalimia Wakenya, watazamaji wanaonitazama wakiwa katika ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa majina ninaitwa King Yahshua the Messiah na nimekuja kutoka kwa Mungu na amenikabidhi ufalme wake, amenikabidhi utawala wake. Nilipokuwa katika ndani ya mbinguni niliweza kuwapia kwa kiti cha enzi, na nilipofika katika kiti cha enzi, ujumbe huu niliopewa, nilipewa ujumbe katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ya dini ya Kiislamu duniani, na sehemu ya pili ni ya dini ya Kikristo duniani. Sehemu ya tatu ni ya serikali zinazotawala katika ndani ya ulimwengu. Nilipofika katika kule mbinguni, niliweza kuingia nikapelekwa katika sehemu mbili za utawala. Nilipelekwa katika sehemu za utawala wa kimungu na nikapelekwa katika sehemu ya utawala wa kanisa. Nilipofika katika sehemu ya kwanza, niliweza kukuta viumbe nne walio hai. Nilipofika nikaona viumbe nne na nikaona mbele ya vile viumbe vinne kulikuwa na taa saba zilikuwa zinawaka. Na katika ndani ya kusunguka pande yote ile kiti cha enzi kulikuwa na wazee 24. Nikaambiwa hawa wazee 24 ndio wanalinda mipaka ya dunia na ndio wanaitwa wanajeshi kule duniani. Nilipoangalia vile viumbe nikaona wako na mambawa sita. Nikauliza hii mambawa sita ni nini? Nikaelezwa hizi mambawa sita, kila mbawa ni representation ya watu kule duniani. Nikaelezwa mbawa la kwanza ndilo mnaita rais kule duniani, mbawa la pili ndiyo mnaita gavana kule duniani, na mbawa la tatu ndio mnaita MP kule duniani, na mbawa la nne ndiye mnaniita senator kule duniani, la tano mnaliita county representative kule duniani, na la sita ndio mnaita MCA kule duniani. Nilipoangalia katika upande wa nje na wa ndani nikaona kuna macho. Nikauliza na hii macho ni ya nini? Nikaelezwa hii ni ulinzi wa kila huduma katika ndani sehemu ya uwakilishi kule duniani. Nilipoangalia nikasikia Mungu akiniambia niambie taifa la Kenya, na ujumbe huu mfikie kiongozi wa taifa. Taifa la Kenya ndio litakuwa taifa la kwanza kuongozwa na Mungu duniani. Ndio taifa litakaanzisha utawala wa kimungu hapa duniani. Nilipokuwa nikiletwa katika ndani ya sehemu ya kanisa, nikaweze kupelekwa, nikakuta, nikaenda Yerusalemu mpya. Nilipofika Yerusalemu mpya, nikakutana mlango wa Yuda. Nilipofika mlango wa Yuda, nikakuta njogoo ikiwika. Nikauliza Mungu, hii ni nini? Nikaelezwa hii ni viongozi walioko kule duniani wanayejiinua, wanayejipiga vifua vile wanajua kuongoza na vile wanajua kuhubiri. Nilipoangalia nikaona malaika ametokelezea, anaitwa Elishadai. Elishadai akaniambia, huu ni mlango wa kuingilia watu wote watakaye kuwa wamekamilika kuwa maroho matakatifu na kupokea agano kwa Yeshua Mesia. Nikatolewa pale nikaletwa katika mlango wa pili, nikaona hii ni mlango wa Simoni. Nilipoangalia mlango wa Simeon nikaona malaika ametokelezea, anaitwa Elijibo. Akaniambia hii ni mlango wa ukamilifu wa mtu ndani ya roho. Nikatolewa pale nikaletwa mlango wa Arawi. Nilipofika mlango wa Arawi nikaona malaika ametokelezea, akanisalimia, anaitwa Elohim. Akaniambia hii ni mlango wa kutoa watu ndani ya vifungo vya ibilisi na kuwaleta ndani ya Yerusalemu mpya. Nikatolewa pale nikapelekwa mlango wa nne. Nilipofika mlango wa nne nikakutana na Helion. Nikaambiwa hii ni mlango wa Ruben. Hii ni mlango wa kikao cha kipekee cha wana wa Mungu. Nikatolewa pale nikapelekwa mlango wa Manase. Nilipofika mlango wa Manase nikaweza kukutana na Adonai. Akaniambia hii ni mlango wa neno la Mungu likiponya dunia na kuleta watu kwa Mungu kwa njia ya imani. Nikatolewa pale nikaletwa mlango wa sita. Nilipofika kwa mlango wa sita nikakuta hii ni mlango wa Naftali. Nilipofika mlango wa Naftali nikaelezwa hii ni mlango wa Melkisedeki. Hii ni mlango Wa ufalme wa Sayuni wa wana wa Mungu ukiwa umerundia Sabato. Nikatolewa pale nikaletwa katika ndani ya mlango wa saba. Nilipofika mlango wa saba nikakuta ni mlango wa Isakaru. Nikakutana na malaika anaitwa Rohi. Akaniambia hii ni mlango wa wachungaji ama na viongozi waliokamilika kuyasema yaliyo ya Roho wa Mungu milele. Nikatolewa pale nikaletwa katika mlango wa Wagandi. Nikakuta Yahwe. Nilipokutana na Yahwe nikaelezwa hii ni mlango wa uumbaji na wa ubatizo wa watu katika ndani ya madhabahu ya Sayuni. Nikatolewa pale nikaletwa katika mlango wa Asheri. Nikakutana na Eloheka. Nikaambiwa hii ni mlango wa kutoa watu katika ndani ya vifungo na kukomboa watu na kuwaleta ndani ya Jerusalem mpya milele. Nikatolewa pale nikaletwa katika mlango wa 10 ambaye ni mlango wa Yusufu. Mlango wa Yusufu katokea Sabuadhi ambaye alikuwa ni mwanajeshi ambaye alikutana na Mose na Joshua wakati alikuwa anapigania wana wa Israeli waingie Canaan. Akaniambia hii ni mlango wa kuleta hukumu duniani ya agano jipya na kuanzisha utawala wa kimungu wa uhai milele. Nikaelezwa hapa ndio taifa la Kenya na ndio ulimwengu umefika. Nilipotoka pale nikaletwa mlango wa 11 ambaye ni wa Sebroni. Nikaambiwa hii ni mlango wa Sebroni. Hii ni mlango wa kutoa watu katika vifungo na kuwaleta katika ndani ya milele. Nikatolewa nikapelekwa mlango wa mwisho, nikaletwa katika ndani ya mlango wa Benjamin. Nikakutana na Jaho. Nikaelezwa hii ni mlango wa watu wote waliokubalika kupewa agano jipya milele. Nilipotoka pale nikapewa ujumbe wa Waislamu wote duniani. Nikaelezwa na Mungu, angalia. Nilipotazama nikaona ni bibi. Nilipoangalia ile bibi nikaambiwa hiyo ni nini? Nikaona ni mwanamke amevaa nguo za bibi harusi. Nikaambiwa Waislamu ndio wako na bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Nilipoletwa pande nyingine nikaambiwa Wakristo ndio wako na bwana harusi wa mke wa mwana kondoo. Nikaelezwa hizi dini mbili ndio ziko na ujumbe wa mianga miwili ambaye Mungu alikuwa akiumba dunia pale mwanzo akaweka mianga miwili. Nikaelezwa Waislamu ndio wako na madhabahu ya uzao wa Mungu. Ndio maana wanatumia mwezi na ishara ya nyota. Mwezi unaakilisha madhabahu na nyota zinaakilisha uzao wa hiyo madhabahu. Nikaambiwa Waislamu wa Kristo nao wako na njia lakini hawana madhabahu. Kwa Waislamu nikaambiwa wako na madhabahu ya uzao wa Mungu lakini hawana njia ya kuwafikisha kwa Mungu. Nao Wakristo wako na njia ya Mungu lakini wanaabudu nje ya madhabahu. Kwa hivyo Waislamu na Wakristo wakaelezwa ndio wako na njia lakini hawana madhabahu. Na Waislamu wako na madhabahu lakini hawana njia. Nikatolewa pale nikaletwa katika ndani ya serikali, nikaambiwa serikali wanapiganga ndio wako na mavazi. Yesu Kristo aliraruliwa mavazi na serikali ikayapigia kura ili waweze kujua kiti kitakaliwa na nani. Nilipotolewa pale nikaletwa katika historia ya taifa la Kenya. Nikaelezwa taifa la Kenya, Mzee hayati Jomo Kenyatta. Nataka usikilize na ufuatilie ufalme wa Mungu vile umefika katika taifa na vile taifa ambalo duniani litakalokuwa likianzisha ufalme wa Mungu duniani. Katika ndani ya historia ya taifa la Kenya, Mzee hayati Jomo Kenyatta alikuwa na vision inaitwa KANU. Vision hii ilikuwa ya kuunganisha Afrika, inaitwa Kenya African National Unity. Nikaambiwa ndamu ya hayati Mzee Jomo Kenyatta ilikuwa na ujumbe wa Musa. Jina lake lilikuwa na ujumbe wa Nebukadneza. Roho wake alikuwa na ujumbe wa Yakobo. Damu yake ikaweza kutoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, ambayo ni taifa la Kenya liweze kupata ukombozi.
Alipofika katika sehemu ya jina, nchi ikagawanyika, kukawa na gema katika taifa, kukagawanyika Wameru, wala miraa, kukagawanyika watu wa Embu na Wakamba. Ujumbe huo utaifuatilia kwa sababu kuna siri iko katika taifa la Kenya ambayo Mungu anakuja kuelezea taifa la Kenya, maana ujumbe huu unaenda kwa kiongozi wa taifa. Tulipofika katika hayati, alikuwa na vision ya kuunganisha Afrika akiwa na chama kimoja kinaitwa KANU, na ndani yake alikuwa na vision ya jogoo. Jogoo ikifananishwa na neno Yesu alilolisema ya kwamba jogoo hatawika mara tatu kama Petro ayamsaliti. Jogoo ikiwa imeshika shoka ikifananishwa na rungu ambayo mti ambaye Yesu alisema mti usiozaa matunda utakatwa. Na ile mtoto aliyesaliwa na ile ujumbe ikawa ni Daniel Toroitich Arap Moi. Akasema ataingia katika nyayo za mzee ambaye ni hayati Mzee Jomo Kenyatta. Akaingia na philosophy ya peace, love and unity. Alipoingia katika ndani ya uongozi, aliongoza na roho ambaye ni hayati Mzee Jomo Kenyatta katika sehemu ya C ambaye ilikuwa ni ya roho ambaye kutawala. Alipotawala alitawala na fimbo ambaye ilikuwa ni ya ufalme wa Yuda, ambaye Juda ndiye kumetoka Wameru. Katika ndani ya Moi, ndani ya damu yake alikuwa na Isaac. Ilikuwa ni Isaac. Jina lake lilikuwa ni Daudi na roho yake ilikuwa ni Yoshua. Ndiye watoto wakakunywa maziwa ya nyayo. Katika ndani ya jina lake ilikuwa ni Daudi, akawa na upanga ambaye alikuwa ndiye alikuwa anakabidhi Kibaki. Kwa hivyo ukirudi katika ndani ya utawala wa Moi, akatawala na ufalme usio wake. Alipofika wakati wa kukufa kwake, aliweza kuacha ujumbe mahali alikuwa ameiacha. Akakufa na akaacha Biblia. Akasema watoto wake wapewe Biblia kwa sababu ujumbe ulikuwa ni wa nyumba ya Yakobo. Kwa hivyo ujumbe uregezwa kwa nyumba ya Yakobo na neno likaregezwa likapewa watoto wake. Kwa hivyo ile sehemu ya Yakobo, Moi alikuwa anarudisha ujumbe mahali alikuwa ameitoa. Na Moi alikuwa na chama, alikuwa anaita chama cha baba na mama ambaye ni KANU. KANU iko na historia. Ronald Ngala ndio alileta vyama vya KANU kuingisha utawala mwingine katika ardhi yetu. Ukirudi katika ndani ya Moi, tukuje kwa Mwai Kibaki. Mwai Kibaki aliingia kwa uongozi akiwa yeye ni Nuhu, akabomoa akijenga. Kwa jina alikuwa ni Yesu Kristo. Ndiye kukaya na hukumu ya Ocampo 6, maana kulikuwa na Kapenguria 6, kumaanisha Mungu amekumbuka maovu ya wazazi. Sasa Ocampo 6 ikakuja Kenya, maana kulikuwa na Kapenguria 6. Katika ndani ya roho yake alikuwa ni Mefiboshethi, mwana wa Yonathani, ambaye alikuwa anakumbukwa na Daudi ili apewe mema katika ile nchi. Akaingia akiwa kiwete, akaingia na wheelchair kwa serikali, maana alikuwa ni Mefiboshethi mwana wa Yonathani, rafiki yake Daudi, kwa sababu walikuwa marafiki. Alipotoka katika ndani ya upanga aliyepewa, alipeana upanga kwa Uhuru, upanga uliyekuwa na damu. Serikali yake ikawa imegawanyika kwa sababu ya 207. Serikali ilikuwa imegawanyika, maana ilikuwa ni ufalme. Uhuru akachukua ufalme wa Umedi na Uajemi, ndio wakaingia wakiwa na Ruto wakiwa wamesharibiana. Ufalme wa Medi na Uajemi ulikuwa ni the spirit of Persia, na sasa ufalme huo umefika mwisho katika utawala huo. Kwa hivyo katika ndani ya serikali ya Uhuru, Uhuru akaingia na Jubilee, TNA na Jubilee. Jubilee inaenda kuzaa mtoto anaitwa kinara cha taa ndani ya Afrika, na kinara hicho ndicho hiki nimeshika hapa. Kinara hiki ndio kinazaliwa na serikali ya Jubilee. Kwa hivyo wale watu wanaongojea urithi, nani atarithi taifa la Kenya? Nimekuja na nimetoka kwa Mungu na ujumbe huu nimepatiwa ujumbe na nimeandika kitabu hii, kimekuwa sealed.
Na inafaa imfikie kiongozi wa taifa aweze kujua ni mkondo gani ambaye serikali ambaye utawala unafaa kuchukuliwa kuanzia saa hii. Nyota hii inabadilisha mfumo yote ya uongozi. Kwa hivyo hii kitabu kiko na ujumbe wa nuru ya Afrika. Ningewaomba Wakenya wote mahali mliko duniani ndani ya taifa la Kenya, mjue urithi sasa katika ndani ya taifa la Kenya unaelekea ndani ya Juda. Uhuru Kenyatta alipatiwa upanga uliyekuwa na damu na Mwai Kibaki, maana serikali yake ilikuwa imemwaga damu. Ufalme ule, upanga ule ulikuwa ni wa nyumba ya Daudi. Kwa hivyo serikali ya Uhuru Kenyatta, ufalme huo, Moi alipokufa alisema nchi iachwe mikononi mwa neno. Peace, love and unity. Wakati ujumbe huu utamfikia kiongozi wa taifa, kuna mambo mengi ambaye taifa linafaa kuambiwa, na ujumbe huo umesiliwa na iko kwa kitabu na inafaa imfikie kiongozi wa taifa la Kenya haweze kujua ni mkondo gani taifa linachukua. Samueli alipokuwa ametumwa na Mungu kuteua watoto wale watakaerithi ufalme ule Sauli alikuwa ameasi. Samueli alikuwa anafikiri ni huyu ataongoza. Akaambiwa hapana, sio huyo, ni huyu ataongoza. Akaambiwa hapana, sio huyo. So that's why our president anajaribu kutafuta nani atamrithi, nani ataachia ufalme. Hapana, kuna katoto kako area kanakuja, kako na ufalme wa mbinguni ambaye niko hapa Yahshua the Messiah, nimepatiwa ufalme niwaletee, ndio muweze kuweka msingi na kuweka mikakati ya ufalme. Na system ya kwanza kubadilisha kabisa ni elimu na kuunganisha bara la Afrika. Mubarikiwe na Mungu awatende mema na mfuatilie ujumbe unakuja. God bless my people.